Unajua mimi sipendi kabisa mzaa wako unaofanya.
Ah, wacha bwana.
Yaani huo mzaa wako unaonifanyia mimi sipendi bwana.
Walai tena nakwambia, wajua nini? Usichokijua kwa jana alikuja pale ile kumrushia rushia sifa, si unaelewa tena mambo ya uchawa haya. Ile jamani akanipiga tari 1000.
Siniambie kaka.
Sasa nikajiuliza kama hivyo akanipiga 1000, sembuse kimewa binti yetu hapa.
Wacha.
Unadai tutakula tena matembele dada?
Uliona kukatisha urafiki wangu mimi na wewe haitoshi Coluche. Imefikia mahali umeona bora unidhulumu hisia zangu Coluche. Ina maana wewe na dadako mmeamua kunidhalilisha mimi, si ndio? Kwa sababu sina kitu, sina pesa, sina maokoto, vijana wenyewe mnasema, au sio bwana? Wewe mwana fresh mwanangu, unajua mimi nakumaindi kinoma wewe. Lakini wewe mwanangu, Mungu anaona wanangu, pia mimi ni mwanadamu sometime. Mbona mnanifanyia hivi wanangu?
Kiukweli mkwe, acha nikushukuru. Mimi kibinafsi naona umeniheshimisha sana. Yaani siku ya leo kwetu sisi ni ya furaha kabisa, maana maisha yetu sasa yanaenda kubadilika.
Na hivyo ndo kakangu alikufa kwa sababu ya mapenzi. Kakangu alikuwa anampenda sana yule msichana, na hewala si utumwa. Mwanamke alikuwa akiishi akimsifia tu yeye, lakini mwisho wa siku akaja na akamtema tu hivyo.
Kwanza nashukuru sana wakwe zangu. Pili, nilitamani sana kuja mimi mwenyewe kuja kumchukua mke wangu Tummy, ila kulikuwa kuna mzigo naenda kuwahi sehemu fulani hapo.
Nimemwona mama Ketumi, mjomba Ketumi na yule jamaa mwenye aliambiwa atakuja mchukue Tummy, na kijana mwenyewe anaonekana na muonekano, nimeona na macho yangu haya.
Tummy, hivi ina maana umekubali kabisa kuolewa? Nadhani unakumbuka ni wapi mimi nawe tumetoka Tummy. Tumetoka mbali sana. Eh? Kumbuka wewe ndo mwanamke wa pekee nilikuwa nasikiliza sauti yako wakati ule wazazi wangu wakinilazimisha kumuoa Lea. Yote kwa sababu ilikuwa tunalinda na kulipalilia ili penzi letu Tummy. Hivi ina maana ahadi zote na maneno yote yale, ahadi zote zimesha kapuni.
Samahani sana Gudy. Najua ni mengi ambayo mimi na wewe tulikuwa tumepanga. Lakini ifikie muda uelewe kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Mojawapo ya ahadi ulizoniwekea ni kwamba utaleta posa nyumbani, unioe niwe mke wako. Lakini haukufanya hivyo. Umekuwa mwingi wa kusound sound tu. Hueleweki. Gudy, wewe ni mzuri kwa kuongea, lakini sio kwa kutenda.
Tummy, usione nimekaa kimya ukafikiri labda sikumbuke ahadi zote ambazo nilikuwekea muda ule. Hapana, mimi nakumbuka kila kitu Tummy. Ila Tummy, nadhani unaelewa hali yangu utafutaji mwanzo mwisho. Mimi sina kazi yoyote hapa kijijini Tummy. Sina kibarua ambacho nakifanya mimi ambacho kinaniingizia kipato. Yaani mpaka amini usiamini. Jana nimevunja kibubu nyumbani, nimejidunduliza, nimepata niko na shilingi 500 tu peke yake. Alafu mjomba wako anataka 100,000. Sasa 100,000 ni nyingi, lakini isiwe tatizo. Mimi naomba unipe muda hata kama ni hata kidogo, hata kidogo. Niangalie niweke mambo yangu sawa, alafu nitaleta posa nyumbani kwenu. Mimi sitachoka kutafuta Tummy, maana Waswahili na maneno yao wanakuambia kwamba mtafutaji hachoki na kichoka kashapata.
Pole sana Gudy, umeshachelewa. Mpaka sasa tunavyoongea nishatafutiwa mchumba kutoka mjini na tayari ameshatoa posa ya shilingi 300,000.
Tummy, hivi ni kweli ninachokisikia katika masikio yangu ama masikio yangu yatakuwa yananiongopea? Tummy, yani Unaolewa kwa nini yani? Yaani kwa sababu gani? Yaani kivipi? Unajua mimi sielewi hapo. Sielewi kabisa hapo. Alafu hivi umesahau kabisa ahadi ambazo tulizipanga mimi na wewe kitambo kule Tummy, si ndio? Yaani kumbuka. Kumbuka wewe ndo ulinifanya mpaka niamini kama mapenzi yapo yana exist katika hii dunia. Na hivi si ni wewe ambaye uliwahi kuniambia kwamba utanipenda mpaka pale pumzi zako za mwisho zitaisha, mapigo yako mwisho yataacha kupiga. Na bado ni wewe ambaye ulinifanya pia nikamwacha kumuoa Lea kwa sababu yako. Kwa hiyo ina maana ulinilaghai. Yaani ulinipamba pamba na vijimaua. Ina maana ulinilaghai tu kwa maneno yako, yani kisimpo, yani ili uivue nafsi yangu. Uongo.
Mbona unaongea maneno makali dhidi yangu Gudy? Eh? Usiniambie kwamba haufahamu kabisa kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Mbona mimi nilikuwa mvumilivu wakati huo wote, nimekuvumilia. Eh? Nimekuvumilia kwa muda, nimekuvumilia sana. Kumbuka kwamba stara ya mwanamke ni ndoa, Gudy. Ulitaka mimi nibaki pale nyumbani, nizeeke pale nyumbani, eh? Nichekelewe na rafiki zangu, eh? Niliogopa kuchelewa. Kumbuka kwamba mimi nilikupenda na nilikuamini sana. Lakini ulichelewa na ulisahau kwamba mimi nilikuwa nakupenda peke yako.
Eti eh? Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Koluchi. Siku moja aliwahi kunishauri kwamba baada ya muumba wangu nimwogope sana mwanamke anayependa kuniambia kwamba ananipenda peke yangu. Kwa maana siku akimpata mwenzangu basi nitakuwa sina changu. Leo dhahiri umenifanya niamini maneno yake. Asante sana Tummy. Asante sana.
Kama maneno hayo yanakuridhisha kila unapotaka kunizungumzia, usikome. Endelea kuyasema. Nizungumzie vile unavyotaka. Niko tayari kabisa. Kumbuka mimi nilikuwa ninakupenda sana. Na nyumbani kwenu kulikuwa na maisha magumu mno. Kama kuna mtu ambaye alisimama na wewe kupigana ni mimi. Lakini hayo huyaoni kwa sasa. Ni sawa. Kwa heri.
Tummy, Tummy. Tummy, unachokiona katika mboni za macho yangu sio maji, ni machozi haya. Yana thamani nzito sana katika maisha yangu. Tummy, kumbuka uhusiano wetu ni wa tangia enzi za utoto, tangia tukicheza baba na mama. Ina maana huu ndio mwisho wetu. Hakuna kitu nilichokifanya pamoja na umaskini wangu wote huu zaidi ya kukupenda kwa moyo wangu wote. Hivi kwa nini Tummy? Mambo mangapi mimi nimeyafanya? Nimekuwa nikijinyima ili upate.
Pole sana Gudy. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Wewe ni kijana mzuri sana, rijali, ambaye ni ndoto ya kila mwanamke hapa duniani. Usilie, utapata mwanamke mwingine.
Tummy, katika maisha yangu, yani tangia nianze kuliona jua, hakuna kitu nilichokifanya zaidi ya kukupenda wewe kwa moyo wangu wote. Mimi nimekupenda sana Tummy, na wewe ndo utabaki kuwa mwanamke wangu. Ninakupenda, nakupenda, nakupenda mpaka naingia kaburini, nakupenda. Sina mwanamke mwingine katika maisha yangu mimi. Maumivu ya penzi ni sawa na mwiba unavyokuchoma mama. Mimi kukuacha hiyo nayo never, hiyo never, siwezi kukuacha. Kumbuka wewe ndo mwanamke wangu na wewe ndo mboni yangu, unafanya jicho langu kuona. Na si umenikataa? Si umenikataa? Oya, haina noma kabisa. Wewe umenikataa. Sawa, wewe nenda mama. Nenda kwa huyu ambaye si amekutolea posa sijui 300,000, enda kwake. Lakini kwambia kitu kimoja. Ujumbe wangu utaupata. Ujumbe wangu utaupata.
Fox made it. Fox made it.
Hali gani kipenzi cha roho yangu? Nina imani utakuwa salama popote unapoisoma barua hii. Samahani sana kwa hiki kinachoenda kukizungumza. Nafahamu kwamba huenda kikakuathiri kihisia, ila utanisamehe sana. Najua mimi na wewe tumetoka mbali sana, ila ningeomba kuanzia leo iwe mwisho. Yaani inamaanisha mimi na wewe tumeachana kuanzia muda huu na kuendelea. Najua unajiuliza maswali mengi sana, ila huo ndo uamuzi wangu mimi. Nimeamua tu na sijashauriwa na mtu yeyote. Asante sana. Wako mwaminifu, Gudy Magola. Najua utakuwa unajiuliza Gudy nimepigaje hiyo? Surprise! Look back.
Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh, oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, oh, oh. Mapenzi kupendana sio mchezo, oh, oh. Na kusihi usije niacha mimi solemba, na wewe na mimi usije niacha mimi solemba. Wanavyohisi wanadhani tunadanganyana, na wewe na mimi usije niacha mimi so, usiende mbali nami, eh. Usiondoke mbali nami, eh. Usiende mbali nami kipenzi changu, usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda, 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 usije niacha mbali nami, nakupenda, nakupenda, usije niacha mbali nami, usiende, usiende, usinune kipenzi, usinune. Ah, nakupenda sana Tummy mpenzi wangu. Vipi, kwani ulishtuka?
Gudy, unajua mimi sipendi kabisa mzaha wako unaofanya.
Ah, wacha bwana.
Yaani huo mzaha wako unaonifanyia mimi sipendi bwana.
Hapana mpenzi wangu, inabidi wewe unizoee tu, eh. Sasa mahusiano gani haya yanakuwa yamepoa poa tu muda wote, eh? Muda mwingine inabidi kidogo na kuchapa matukio na kuchapa matukio kidogo, uhusiano unachangamka na at least damu inapata kutembea katika mwili na kutekenya kidevu kidogo, eh. Unapata eh? Au hujapenda wimbo, eh?
Sawa mpenzi wangu, nimefurahi kwa wimbo.
Kweli?
Kweli, lakini unajua kuimba?
Ah, kujaribu tu mpenzi wangu, si unajua tena.
Kweli tena nimependa sana wimbo wako. Unajua kuimba.
Eh, kweli?
Eh.
Asante sana kipenzi changu. Ehe. Jana ilikuwa zamu yangu kukuletea chakula. Leo ni zamu yako. Ehe, chakula changu kiko wapi?
Wewe nayo kwa kupenda kula.
Mhm.
Haya, chakula chako hiki hapa.
Ah! Tummy mwanangu, nilikuwa nadhani uko ndani, kumbe uko nje. Haya, niambie watoka wapi sasa?
Samahani mama, nilikuwa nimetoka mara moja. Alafu nimepitia kwa shoga yangu mwingine hapa kunisuka nywele. Ndio maana nimechelewa, samahani sana.
Tumu mwanangu, sasa hivi umekuwa mwali, haikupasi kuwa nje, unafaa kuwa ndani. Ina maana umesahau kuwa karibuni utakuwa bibi ya mtu. Punguza, punguza kutembea, punguza kuzurura.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ehe, na hivyo ndivyo nakupendea mwanangu. Sasa basi, niko na habari njema. Yule mchumba wako kutoka mjini anakuja kesho. Jiandae mwanangu, jiandae, jitayarishe, usiniaibishe mwanangu. Tummy mwanangu. Tummy, Tummy. Kwani kule ametoka mwanangu kuna nini? Ama iwe amekosa kunielewa kwa sababu vile nimemtafutia mchumba kutoka mjini.
Sasa dada,
Ehe, niambie Koluchi kakangu.
kwanza nikupe sifa zako dadangu. Yaani Mungu ashakunyima vyote, lakini kimapishi dadangu uko vizuri.
Asante kaka, karibu tena.
Lakini tofauti na hilo ni kwamba jana nilikutana na rafiki yangu Rakesh.
Ehe.
Lakini tukazungumza, yule bwana alikuwa anataka mchumba. Lakini nikafikiria, nikakumbuka, mbona hapa nyumbani tuna binti yetu ambaye hata hajaolewa kabisa. Ni ya nini nipeleke hii bahati kwa mabinti wengine wafaidike faidike? Ndio maana nilipotoka zangu kijiweni, yani kapita direct mpaka kwako. Na huyu bwana ako na pesa ujue. Yaani ako tayari kutoa pesa yoyote ile yenye wewe utataka.
We kaka, wacha.
Walai tena nakwambia, wajua nini? Usichokijua kwa jana alikuja pale ile kumrushia rushia sifa, si unaelewa tena mambo ya uchawa haya. Yule jamani akanipiga tari 1000. Umeona sasa?
Siniambie kaka.
Sasa nikajiuliza, kama hivyo akanipiga 1000, sembuse kimwa binti yetu hapa.
Wacha.
Unadai tutakula tena matembele dada?
Hilo limeisha kaka. Si una hakika na pesa?
Nakwambia pesa hata umalize.
Na atabadilisha maisha yetu.
Cha msingi dada, weka na Tummy muongee, mkishaelewana tu unanipatia majibu mara hiyo hiyo.
Ehe. Ondoa shaka kaka. Mimi ndiyo mzazi wa Tummy. Hakuna litakaloshindikana, iwe usiku ama mchana. Tummy ataolewa, apende asipende, ataolewa.
Na hata wageni wanakuja kesho. Itakuwaje? Si ataniaibisha mwanangu? Haya, Mungu atusaidie. Tummy! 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 Wewe masikini wewe. Ni mara ngapi nimekukanya kuhusu kufuatilia mwanangu? Unachungulia nini sasa? Unachungulia nini?
Mama. Mambo. Shikamoo.
Shika mwenyewe.
Haya.
Mbona wewe kijana unielewi? Unadhani wewe unaweza kuoa binti yangu? Siwezi kuwa na mkwe kama wewe. Sitaki.